Moja kwa moja tuende kwenye maswali yetu. Umecheza kwa kipindi cha nyuma na ni kati ya wachezaji ambao waliondoka mapema sana kiwanjani ukiwa na kiwango kile kile cha juu. Watu walikuwa wanashangaa kipi kilikuondoa mapema wakati bado ulikuwa na uwezo wa kucheza.
Mimi nilishapanga kustaafu. Nilistaafu mwaka 2004. Nilistaafu mwaka 2004, nilistaafu nikiwa nahodha wa timu ya taifa, nikiwa nahodha wa Yanga. Nilistaafu kwa sababu kipindi kile pia, kumbuka, lazima mkumbuke. Kipindi kile pia ilikuwa ni soka la ridhaa. Haikuwa professional football kama ilivyo sasa hivi. Na ndio maana hata wakati ule ilikuwa hata sio mkataba tulikuwa tuna saini. Ilikuwa una saini mimi Ally Mayay Tembele najiunga kucheza Yanga kwa msimu 2001 2002, sio kwa msimu 98 99. Na hiyo karatasi waga ile sheet wakati ule tunasaini. Ilikuwa sheet ime orodha ya majina. Yaani orodha ya majina wote, Bakari Malima, Edi Bili Nyamila, Seki Jojo Shambua, Salvatore Agustino, mnasaini wote. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba kipindi kile pia ilikuwa sio professional football kama ilivyo sasa hivi. Lakini pia jitihada ambazo tulikuwa binafsi nilishazifanya kipindi kile. Unajua wakati ule pia ndio bado mitandao haikuwa kama ilivyo sasa hivi, taarifa zilikuwa kupatikana sio kazi rahisi. Na ndio sababu nashukuru Mungu katika bahati ambayo tulipata kipindi kile. Mimi unajua mwaka 1999 2000 tulikwenda Chile, Santiago. Alituchukua meneja. Tumekaa miezi 6 kule, mimi, Edi Bili Nyamila, Ephraim Makoe na Abdallah Saleh Sabebe. Tulikwenda kule. Tumefanya mazoezi kule Lau na timu moja la Katolika kule Chile. Lakini baadaye ikatokea changamoto, tukatakiwa labda twende kule Argentina, lakini ikashindikana kwa sababu masuala ya visa mpaka uje South Africa na nini. Kwa hiyo tukarudi. Lakini baada ya kuona kule kwamba wenzetu kule yani wameendelea, sisi tunapochukulia mpira tunachukulia kama vile ni kwa ajili ya afya, kwa ajili ya nini, lakini baada ya kuona kupata exposure ile, kuna vitu vingi sana tukajifunza. Kwa hiyo tukaanza sisi kufanya jitihada za kutaka kuondoka, kutafuta timu za nje. Na ndio baada ya hapo mimi nilishakwenda pia India. India nilicheza kule soka la India. Calcutta, mji mmoja wa Calcutta. Nilicheza. Mwaka 2000 nilikwenda Calcutta, India. Nikacheza kule. Of course, nilicheza miezi mitano, ilikuwa miezi mitano, miezi 6. Lakini baadaye kule wafadhili walijiondoa. Wafadhili walipojiondoa, kwa hiyo wachezaji wa kigeni wote tukakiwa tuondoke, kwa sababu wafadhili walikuwa wanatulipia sisi. Kwa hiyo ikatokea hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha jitihada za kutaka kutoka, lakini zikufanikiwa. Kwa hiyo mpaka ikafika ile mwaka 2004, sasa nikaona huu muda sasa tayari, kwa sababu age imeshasogea, wacha tu nianze kutafuta sasa masuala mengine. Kwa hiyo nikarejea katika elimu ili kujiendeleza pale nilipokuwa nimeishia, nikaendelea mpaka hapa nilipofika. Yeah.
Na ukilitazama soka la sasa hivi, kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi na kipi kiboreshwe?
Kikubwa kwa kweli ambacho kinanivutia sasa hivi ni kwamba vijana sasa hivi, yani kupata kwamba ile mentally ambayo tulikuwa nayo wakati ule, sasa hivi kwa vijana wengi imeshabadilika, kwamba ni chanzo cha fedha. Mchezo football ni chanzo cha fedha. Yani kipaji chako ndio chanzo chako cha ajira, wala sio kwamba unacheza tu kwa ajili ya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa sasa hivi, na hata mafunzo ambayo baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakiyapata kwenye vituo, baadhi ya vituo, unaona kabisa kwamba kijana huyu anafikiria kufika mbali, kwa sababu zamani sio zamani tu, yani mtu ndio ushindani upo na nini, lakini kuna wakati mentally mtu anaweza akipata tu 10,000 tayari amesharidhika, wakati kumbe unatakiwa kupata 10,000 utamani milioni 10, ukipata milioni 10 utamani bilioni 1, kupata bilioni 1 utamani. Kwa hiyo uwaze kucheza Barcelona, wala hutakiwi kuwazia kucheza tu Simba na Yanga kama ilivyokuwa mentally ya zamani, kama mtu akifanikiwa tu, huyu kafanikiwa sana, amecheza Simba amecheza Yanga basi. Wakati anatakiwa ufikirie kucheza Manchester, ufikirie kucheza Liverpool, ufikirie kucheza Barcelona, ufikirie kucheza Real Madrid, kitu ambacho kwa sasa hivi vijana naona kwenye academy mafunzo hayo yamekuwa yakifanyiwa kazi na vijana tayari mentally wamekuwa. Lakini changamoto kubwa iliyopo ambayo tulionayo bado, ambayo tumekuwa tunaendelea, lakini tunashukuru jitihada zimeanza kufanyika, ni miundombinu ya michezo katika jamii. Watu waga wanapofikiria kama miundombinu ya michezo wanafikiriaga tu uwanja sio wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru. No. Miundombinu ya michezo katika jamii ni vile viwanja vya wazi ambavyo mitaani watoto wanapata nafasi ya kucheza. Hivyo ndiyo kipaumbele, kwa sababu huko ndiko wanapozalishwa vipaji. Huku kwenye viwanja vya kimataifa ni talent utilization, Sio talent development. Kule ni kwenda talent tayari imeshaonekana, kwa hiyo watu wanakwenda kuiona kwa ajili ya burudani, lakini mitaani ndiko watoto vipaji vinazaliwa. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni hiyo katika mitaa kuendelea kusimamia ile mikakati ya mipango miji ambayo kwa mujibu wa sheria ya mipango miji inazungumza kabisa katika kila kata lazima kuwe na eneo la wazi kwa ajili ya michezo na burudani.
Na ukiangalia wachezaji wazawa na wageni ambao wapo ligi kuu, kipi ambacho unaona ni cha tofauti? Yaani level yao ya uchezaji unaionaje?
Tofauti kwa kweli, wachezaji wa kigeni kwanza wameongeza thamani ya ligi yetu NBC Premier League, lakini wachezaji wa kigeni ukiangalia, ukiwalinganisha na wachezaji wa ndani, unaona kabisa kwamba wachezaji wa kigeni wana kitu cha ziada. Wana kitu cha ziada kwa sababu wao wamepitia mafunzo sahihi na wana proper management, kwa sababu mchezaji ni bidhaa kama ilivyo bidhaa nyingine. Kwa hiyo mchezaji huwa anakuwa managed kama ambavyo unaona wasanii wanamuziki kwamba kina Diamond, kina Alikiba wana mameneja wao. Ukiona kila kitu sio kama yeye, ni meneja wake ambaye specifically yeye ni mtaalamu wa sekta hiyo, ambaye yeye ndo unasikia ameenda kusaini mikataba. Kwa hiyo huyu anatumia tu talent yake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kwenye football kwa wenzetu unaona kabisa kwamba wachezaji wa kigeni vile ambavyo wanaachilia mbali wanapoperform, hata wanavyosimamia masuala ya mikataba. Unakumbuka hata kuna wakati kesi za masuala ya kudai haki, unaona kabisa wenzetu wa kigeni yani wana watu ambao wanajua wanawasimamia. Kwa hiyo mtu kama meneja ni meneja ambaye ni kweli meneja ambaye ana exposure na experience na ana network ambayo ni rahisi kwa mchezaji kumuendeleza. Kwa hiyo kwa hapa kwetu, moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukisisitiza ni kuwa na mameneja wa wachezaji ambao ndio wanatakiwa kuwasimamia na kuwapa muongozo wa kule wanakotaka kuelekea.
Na kasi ya wachezaji wazawa kwenda nje kama ilivyokuwa kipindi fulani kina Samatta, Msuva, unaona wanategemewa kabisa na taifa. Unaionaje na kipi kifanyike?
Kweli of course kasi ni kweli kama vile kwa kiasi fulani kwa sasa hivi kuna vijana lakini wanatoka toka vijana. Vijana ni kweli wanatoka kutokana na network ambayo tunashukuru baadhi ya mawakala wameanza kuitengeneza network miongoni mwa watu ambao wana network. Nadhani nilikuwa nawasiliana na Shaffih Dauda, kuna network alionayo kule Nigeria ambako kuna wachezaji hata wa Kitanzania wamekuwa wanapelekwa kwenda kufanya mazoezi kule kwa ajili ya kwenda kwenye nchi nyingine. Na kama hivi ninavyozungumza, juzi kuna mchezaji Mtanzania mmoja alikuwa anazungumzia ni Norway au Sweden kule, alikuwa anaachilia mbali hawa wachezaji ambao ni maarufu, lakini hawa ni vijana wa under 17 ambao wakienda kule huwa wanakuwa na zile kwanza kwenye program ile ya youth program, ili akisha kuwa ile klabu ambayo umemsaini umemchukua, huwa kunakuwa na percentage pale ambapo mchezaji labda anataka kuuza kwenye timu yoyote. Kwa hiyo lazima asilimia fulani ibaki kwenye hiyo academy. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa hivi angalau kwa kiasi fulani wachezaji wameanza, na hasa vijana, lakini kwa wachezaji wakubwa bado ile utashi wa kutaka kutoka kutokana hapa kwetu pia ni kitu ambacho watu pia wanatakiwa wakijue. Unajua ligi yetu sasa hivi ni moja kati ya ligi ambazo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio ligi ambayo ina uchumi mkubwa sana kwa maana ya wachezaji kulipwa. Ukiangalia mishahara ya wachezaji ambao wanaolipwa specifically ndio, lakini inaumiza kwamba wanalipwa sana wengi wageni. Ndio inaumiza kwamba unawaza kama mshahara angekuwa analipwa Mtanzania. Mtanzania si hata kama ndio si ndugu yako. Hata ukienda ukamwambia ninunulie soda, ninunulie juisi, ni rahisi. Lakini ni kitu ambacho kwa kweli kwa wachezaji wanatakiwa pia kujiandaa kwa hilo ili kujifunza kutoka kwa wale wachezaji wa kigeni ambacho wanakifanya na wanakipata kutoka hapa, wanakwenda kuwekeza kwao. Kuna mchezaji mmoja Uganda ametajirikia hapa Tanzania. Hivi ninavyozungumza Uganda ukienda ni bilionea, ametajirikia hapa, sitaki kumtaja, lakini ametajirikia hapa Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu, alicheza timu kubwa hizi. Alicheza timu kubwa, lakini kwa Uganda ni tajiri, lakini fedha kaitoa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli Watanzania, wachezaji wa Tanzania wanatakiwa pia kuviangalia kama ambavyo wenzetu wamekuwa wanafanya hivyo. Yeah.
Soka limekulipa?
Kwa kweli hakuna kitu, hamna mtu ambaye hajanufaika na soka. Hakuna mtu ambaye hajanufaika na soka, na specifically kwa wachezaji kama sisi ndio tumecheza wakati ule unasema ilikuwa ni amateur. Ilikuwa ni amateur, ulikuwa mpira wa kulipwa, lakini ilikuwa tukicheza kwa mfano kucheza Simba na Yanga, tukipata matokeo chanya, uzuri wa matokeo chanya ndio upate hela. Kitu kwa natoa kwa mfano mimi wakati ule tuko Sinza, tuko na Edibili, I mean nilikuwa na Sekilojo na Edibili. Kuna wakati unaweza kawa tumemaliza si tumeshacheza mechi labda jana tumeshinda, kesho tunaenda zetu Manzese kwenye mitumba. Wakati ule unaweza kaenda na 5,000 tu, lakini unashangaa Tunakwenda kununua jinzi, tunarudi na jinzi 4, na hiyo 5,000 hatujatumia hata shilingi, tunaongeza kwamba ukifika pale wapenzi na mashabiki bana, chukua chukua, tunakuchangia. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo tulikuwa tunanufaika. Lakini pia unaweza ukapanda kwenye daladala kipindi kile, pap, unashangaa bana umeshalipiwa. Nani amekulipia? Hamna, mtu mmoja alishashuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni manufaa, lakini pia manufaa mengine ni hiyo yani kwa maana kujiendeleza, kwa sababu tumejiendeleza kupitia experience tuliokuwa nayo, kufanya coaching, coach, kuwa na nafasi pia ya kuwa huwa tunashauri, kwa sababu mimi ndio ni kocha, lakini huwa kutokana na majukumu niliyokuwa nayo huwa natoa technical advice kwenye vilabu, kwenye vyama, kwenye mashirikisho kutokana na uzoefu niliokuwa nao. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa manufaa ambayo nimenufaika nayo, ingawa pia kwenye hizo kozi nyingine wakati ule nilikuwa nafanya, wakati ule nilikuwa nikifanya kama ni seminar, wakati ule zilikuwa zina manufaa ya kiuchumi, sio unanielewa? Wakati huo nilikuwa ningefanya seminar, zilikuwa zina manufaa ya kiuchumi kwangu, kwa hiyo huwezi kusema kwamba sijanufaika. Yeah.
Kwa hiyo kaka Mayay, hakukuwepo na hivi sasa hivi mtu anakuambia anapiga picha na mchezaji. Mnyili kweje ukipanda kwenye gari na ni jina lako kubwa?
Wakati ule pia ilikuwa bado mitandao ilikuwa hatujafikia teknolojia ya kiwango hichi. Wakati ule miaka ile ilikuwa bado. Wakati ule ilikuwa kwanza hata matokeo yenyewe ilikuwa tukicheza mechi, matokeo yenyewe mpaka usubirie RTD leo Tanzania Dar es Salaam ndio unaweza kutaka ujue matokeo Pamba na Tukuyu ngapi ngapi kule Songea. I mean Maji Maji labda wamecheza Songea na timu gani labda na RTC Kigoma ngapi ngapi. Kwa hiyo kwa wakati ule ilikuwa bado mitandao kwa maana teknolojia ya habari haikuwa katika kiwango hichi. Kwa hiyo ilikuwa bado na ndio sababu hata picha za wakati huo, mmoja kati ya wapiga picha maarufu ambaye mpaka leo picha zetu baadhi ya picha tumezipata ni Mwidini Samichuzi, ndio ambaye mpaka leo baadhi ya picha amekuwa akitupatia picha za miaka ya 90, kwa sababu yeye ndio specifically mechi za Dar es Salaam au hata za Mwanza wakati ule nyingi alikuwa nazo yeye picha, na wakati ule picha inabidi umfuate anakupa negative uende ukasafishe. Yeah.
Mechi gani imebakia kwenye kumbukumbu yako ambayo hautaisahau na kwa nini?
Mechi ambayo huwa iko katika kumbukumbu, kuna mechi moja ambayo tulicheza Simba na Yanga ambayo mimi kama captain tulikuwa tunakaa wakati ule, bahati mbaya tulikuwa Simba na Yanga tulikuwa tunapewa preferential treatment kwa sababu ilikuwa ni ratiba ya ligi, lakini mnapokaribia kucheza mechi ya Simba na Yanga mnapewa wiki mbili au wiki tatu, wakati mechi nyingine timu nyingine zinacheza, nyinyi mnapewa wiki mbili wiki tatu kwa ajili ya kujiandaa. Ndio sababu ilikuwa tunaweka kambi, unaweza kuweka kambi Bagamoyo, kambi Zanzibar. Sasa wakati huu tumeweka kambi hapo Kigamboni. Sasa tumeenda kukaa Kigamboni, tumekaa pale kama karibu ni wiki mbili kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Ilikuwa mwaka 90, 91. No, ilikuwa 2000. Yeah, 2000. Tumekaa pale Kigamboni. Sasa siku ya mechi, usiku wa kuamkia, wazee wa Yanga alikuwepo, hata mzee Ngozoma Matunda alikuwepo, na mzee mmoja mzee Dar es Salaam, wakaja na pantoni. Wakati ule feri ilikuwa mwisho saa 2 usiku, ilikuwa mwisho inapoleta mwisho saa 2 hakuna tena huduma, lakini walifika saa 6 usiku, pantoni iliwaleta na ikawasubiri. Wanafika kundi la wazee kule, wanafika wanatoa, tunaamshwa sisi, tunakwenda pale kantini wote tunaitwa na wachezaji. Kocha wetu Shungu wakati ule, Jean Pierre Shungu, tunaitwa wachezaji wote, tunaamshwa. Tunafika pale tunaambiwa jamani, kuna taarifa na mwenyekiti Tarimba, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Tunafika pale, jamani, kuna orodha ya wachezaji hapa, kwa kweli kesho kuna taarifa ambazo tumezipata huko, sijui Simba sio nini nini, sijui vitu gani, kwa hiyo hawa wasicheze kwa sababu tukicheza tutafungwa. Sasa kutajwa wachezaji wote hao, kuona ndio wote first 11, kuanzia Peter Manyika, mimi hapa, Salvatori, Bakari Malima, Edibili, Sekilojo. Sasa wote tumetajwa. Kocha mwenyewe akavurugwa. Kwa kweli kesho tukakaa kimya. Jamani, tuendeni tukalale. Tukaenda kulala. Asubuhi tulivyoamka, kocha anatuita wakati wa chai. Sasa wakati ule waga inaandikwa ile listi tayari, afu inapelekwa kwenye pre-match meeting. Lete karatasi ya listi. Mimi hapa nilikuwa captain, kaambia kocha, wachezaji tumekubaliana listi, kikosi ni kile kile tulichopanga, kwa sababu tushapanga kikosi wiki moja kabla, na mazoezi tulikuwa na train kutokana na kile kikosi kilichopangwa. Kwa hiyo tukaandika listi ile ile, kocha akashika kichwa hivi, tukamwambia kocha tulia, tukaandika listi ile ile ambayo tuloipanga, akaipeleka. Kufika kule wazee wakapata taarifa kwamba wana kikosi ni kile kile. Wakakaa kimya. Tukaenda uwanjani. Tumefika uwanjani, kucheza pale uwanja wa Taifa, tumefika kwenye dakika ya pili, dakika ya tatu tukafungwa goli. Ilipigwa
Ilipigwa cross kutoka
Goli. Wazee wakainuka jukwaani. Naona sasa hapa wakaanza kuanza kuondoka. Tukacheza imetoka vizuri. Idi Moshi akasawazisha, goli la pili akafunga Sekilojio, goli la tatu akafunga Kaliongala. Kalimangongala kutoka mbele kwa mbele. Tukashinda hiyo mechi 3-1. Tulipotoka pale tukarudi Kigamboni, wale wazee walitufata kutuomba radhi. Na ni kumbukumbu kwa sababu kuanzia siku hiyo ilikuwa ikifika mechi ya Simba na Yanga, wachezaji tunaitwa, leteni kikosi chenu, mnasemaje list yenu? Kwa hiyo ni moja kati ya kumbukumbu ambayo mimi naikumbuka kwa sababu kipindi kile nilipokuwa natokea sasa mechi ya Simba na Yanga, sisi tuna propose list hii hapa, na ilikuwa ikifika kule unakuta ndio hiyo hiyo, labda kama mabadiliko unaweza kukuta mchezaji mmoja au wawili, lakini ile tulikuwa tuna propose ilikuwa lakini sababu hasa ilikuwa ni tukio hilo, ndio moja miongoni mwa matukio ambayo bado nitaendelea kuyakumbuka kichwani mwangu. Yeah.
Kwa hizi mambo za rushwa ambazo wachezaji wanakuwa wanahusishwa sasa hivi ni vitu ambavyo vina havipo.
Figisu ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Inategemea wewe umejipangaje. Kwa sababu mtu anaweza kukupangia figisu ili akuvuruge. Sasa kama wewe hujajipanga, maana yake atafanikiwa. Kwa hiyo kwenye figisu za Simba na Yanga ni sehemu ya utamaduni. Tangia miaka hiyo, hizo tamaduni za figisu kwa mchezaji fulani sijui tulimuona sijui na nani, mchezaji fulani sijui tulimuona, mchezaji fulani, tena kwa teknolojia sasa hivi ndio rahisi kweli kutengeneza figisu. Unaweza kupiga picha yako nikaunganisha na picha ya huyu, angalia hapa walikuwa pamoja, lakini kumbe ni teknolojia. Kwa hiyo hiyo figisu ni sehemu ya sifa za vilabu hivi vya Simba na Yanga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni utamaduni ambao ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Yeah.
Ulifunga kama una kumbukumbu, umewahi kuifunga, una orodha mangapi, mabao mangapi ambao umeifunga Simba?
Simba mimi sijawahi kuifunga. Simba sijawahi kuifunga, lakini magoli nimewahi kufunga magoli mengi tu. Goli ambalo huwa nakumbuka zaidi ni goli la penalty ya mwisho ambalo lilitupatia ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Kampala, Uganda. Penalty ya mwisho, kocha ananiambia wewe ndio utaenda kupiga penalty ya mwisho. Kwa hiyo ni moja kati ya kumbukumbu pia naikumbuka kwa sababu ndio penalty ambayo Watanzania wote walikuwa wamekaa wanasubiri mimi nikafunge ili Yanga itoe ubingwa wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni moja kati ya penalty ambazo nazikumbuka mwaka 99 kwa sababu ni penalty ambayo ndio ilikuwa ya mwisho ya kupata ushindi wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya Villa ya Uganda. Yeah, ilikuwa finali. Yeah.
Na kitu kingine, labda kitu gani ambacho kimewahi kukutokea cha huzuni ambacho hautakaa ukisahau wakati unacheza?
Of course kitu cha huzuni, kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi kwa sababu kipindi mimi nacheza hata labda ndio wakati niko CDA, mimi nakumbuka wakati niko CDA tunacheza na Lipuli, CDA tunacheza na Lipuli Iringa. Na striker wa Lipuli alikuwepo mtu mmoja anaitwa Mohamed Mgalike ambaye alikuwa ametoka Nyota Nyekundu, yuko Lipuli. Tunacheza pale Iringa Lipuli, tumevamiwa mimi na goalkeeper. Sasa bahati mbaya mimi nimepasuka. Nimepasuka juu hapa. Damu inatoka. Damu inatoka. Tumeanguka. Goalkeeper wetu Mahadhi Omari marehemu. Rashidi Omari Mahadhi. Naye kaanguka chini, ule mpira umeingia nyavuni. Baadaye refa anaweka kati. Mimi nakuja pale, wenzangu wananiangalia, wanakuta damu, wanaogopa. Baadaye wakati ule ilikuwa ni kawaida kushonwa tu kwa kawaida hivi. Unashonwa bila hata ganzi. Na bila ganzi. Na wewe unaendelea kucheza. Baadaye naenda pembeni nashonwa. Mimi sasa wakati ule bado kijana, nimepanic kwamba haiwezekani. Namfuata referee baada ya kushonwa sasa. Namfuata referee, haiwezekani. Hivi kweli hizi sasa cha kushangaza. Mimi si ni kweli kwamba yani nimeumia na kama hivyo, lakini cha kushangaza wachezaji wenzangu wote wako upande wa mwamuzi. Dogo tena mwingine wamuita dogo kwa sababu brother yangu wao ndio walikuwa wakubwa. Walikuwepo marehemu Ali Machela alikuwa ametoka Simba, Joseph Rubisha alikuwa ametoka Simba, kina Ahmed Mwenye Mkuu, dogo tulia, kina Stanley Sungura, dogo tulia, cheza mpira. Kama wewe si ungeenda nani huko kucheza sijui nini, cheza mpira, tulia. Sasa wenzangu mimi nashangaa. Yaani mimi nitarajia baba wenzangu wote wawe na mimi. Mbona wote wako upande, yani wana da. Sasa hicho kitu kwa kweli ni moja kati ya tukio ambalo Lilinipa darasa kubwa sana ambayo imekuwa ni reference hata katika seminar nimekuwa nikilitoa hilo tukio. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho ndio yani nilisikitika kwamba wenzangu vipi, lakini baadaye ndo nikajua kumbe walikuwa yani wana uzoefu, kwa hiyo wanajua mimi nimepanic, kwa hiyo lazima wanitulize tena, kwa wengine kwa kunifokea kwa sababu ni wakubwa wangu, kwa sababu ni wachezaji ambao ni wakubwa wamezidi umri. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo nitaendelea kuyakumbuka. Yeah.
Na mchezo ulimalizikaje?
Mchezo ulimalizika sare, tulitoka sare siku hiyo Iringa pale 1-1. Ilikuwa sare.
Na kuna husishwaga ushirikina kwenye michezo, hasa Simba na Yanga wamekuwa wakizitaja pia.
Utamaduni huo ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo, kwa sababu unajua ushirikina ni lifestyle. Yani kila mtu ana utamaduni wake ushirikina. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo, kipo, kitaendelea kuwepo. Haya masuala ya kumwaga maji, kuchinja, na kuna watu bahati, yani bahati nzuri au mbaya kwa vilabu hivi, wale wapenzi na washabiki waga wako tayari mtu kwa gharama zake kuchinja mbuzi, kutoa kuku sijui watatu, kuku mweusi, sijui paka mweupe, sijui nini vitu gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni utamaduni ambao ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo, kwa sababu kila mtu ana imani yake na ana kile kitu ambacho anachokiamini.
Na umewahi kushuhudia hivyo vitu?
Hivyo vitu havikwepeki, ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo vipo, havikwepeki.
Kikosi chako bora wakati unacheza ni kipi?
Sasa kikosi hapa inabidi paka ukae, kwa sababu wakati ule kweli sio kazi rahisi kuna nini? Yaani sio kazi rahisi kwa sababu kila mtu anamuona hatari. Ukimwangalia Idibili hatari, ukimwangalia Sekilojo hatari, ukimwangalia Manyika hatari, ukienda Pamba ukiwakuta kina Fumo unakuta naye Fumo ni hatari, ukimwangalia Nteze John Lungu hatari. Nteze kwa mfano wakati ule yeye Nteze ana dribble huko anakuangalia wewe. Ana dribble huko anakuangalia wewe. Mchezaji gani ambaye anaweza kudribble huko anakuangalia wewe? Yaani haangalii mpira lakini ana dribble. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo yani kupanga kusema kwamba nipange first 11. Da. Sio kazi rahisi kwa kweli, sio kazi rahisi. Yaani mpaka nitulie sana ndio unaweza kusema unaweza kupanga first 11 labda 5 au 4.
Kwa nafasi yako ukiangalia wachezaji wanaocheza sasa hivi, angalau yupi anayesogelea kile ambacho ulikuwa unakifanya wewe aina?
Kuna vijana, no, kuna vijana ambao wamecheza kwa sababu kikubwa ni consistently, yani kikubwa ni kuperform miaka 6, miaka 7 kama vile ambavyo labda kina Shomari Kapombe ambao wamekuwa wanafanya. Wana perform miaka 7 mfululizo, miaka 8. Kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli ndio kinatakiwa kiwe hivyo. Kwa sababu hapa katikati mmekuwa vijana anaweza kapanda misimu miwili, msimu wa tatu kaporomoka. Lakini zamani ilikuwa ni kawaida tu mchezaji kuperform kwa miaka 10 mfululizo. Miaka 15 mfululizo. Ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo kwa vijana sasa hivi kwa kweli mifano ni kama hiyo nimekutajia, kina Shomari Kapombe ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na performance consistently kwa muda mrefu, kitu ambacho ni reference kwa vijana ambao wanatakiwa pia vijana wengine waendelee kujifunza kutokana na lifestyle ambayo yeye amekuwa akiishi.
Ally Mayay wanamfahamu wengi kwa namna ya michezo. Wewe ni mtu aina gani? Na wengine wanasema labda uliondoka mapema kwa sababu wewe ni msomi sana. Labda elimu yako pia ikoje?
Hapana, si ile kusoma kusoma ni kuendelea, kusoma ni kuendelea. Nilitoka pale wakati ule nimestaafu, baada ya kustaafu nikaendelea kile ambacho nilichokuwa bado nimekistopisha. Kwa maana nikaendelea na masuala ya business administration, nikafanya advanced diploma, nikafanya postgraduate diploma, nikafanya masters, then nikaendelea kutekeleza majukumu ya taaluma ambayo nimesomea masuala ya biashara na masuala ya marketing. Kwa hiyo ni elimu ya masuala ya biashara pamoja na masoko. Ndio elimu ambayo mimi nimeipitia. Yeah, baada ya kustaafu kucheza mpira. Yeah.
Kipindi hiki vijana wengi wanahusishwa kwamba kinachoondoa kwenye mstari ni starehe za wanawake, hasa kwa jiji ya Dar es Salaam. Nyinyi mliwezaje kukwepa hizo ndo mpaka mkawa na consistency ya kucheza miaka 18?
Ndio maana katika kitu ambacho huwa tunawafundisha na ndio bado tunaendelea kufundisha, kipaji sio sababu ya mchezaji kushindwa kuperform. Kinachopelekea mchezaji kushindwa kuperform ni lifestyle, ni aina ya maisha anayoishi. Aina ya maisha anayoishi mchezaji anatakiwa aishi professional style of life. Yaani yeye kazi anayoifanya ndio inatakiwa imuongoze. Kama ukiwa msanii wala haina shida usiku kulala saa 11 alfajiri ni kutokana na kazi ambayo unaifanya, kwa sababu usiku unatoa unaburudisha watu huko. Lakini kwenye football ni lazima lifestyle ndio hiyo kiwa kipaumbele cha kwanza cha mchezaji kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wachezaji wengi kimekuwa ni changamoto, na ndio sababu mafunzo haya, semina ambazo zinakuwa zitolewe mara kwa mara, lakini pia na mameneja hao ambao wanawamanage wachezaji, ndio kitu ambacho wanatakiwa kukisimamia kwa wachezaji ili waweze kuperform kwa muda mrefu. Yeah.
Na unaweza kunitajia labda kikosi ambacho ni kikali cha wachezaji wa sasa?
Sasa hicho it takes time kwa kweli, kwa sababu sasa masuala ya uchambuzi unajua ile inatakiwa huo umeshafanya analysis kipindi kile, labda mchambuzi unafanya uchambuzi Azam TV, ushafanya analysis ya kutosha ya mechi kwa mechi, ni rahisi sana kufanya kutengeneza first 11. Lakini kwa sasa ambapo unaangalia mechi wakati mwingine kwa simu za mkononi, wakati mwingine mechi huzioni, kwa hiyo sio kazi rahisi kuwa na ile first 11. Labda msimu ukishamalizika ndio inawezekana ikawa rahisi kuweza kufanya kutengeneza kile kikosi pengine cha wachezaji wa sasa. Yeah.
Maisha ndani ya Yanga yalikuwaje?
Maisha wakati ule yalikuwa mazuri, ingawa ndio ilikuwa masuala ya kulipwa, ndio ilikuwa sisi tukitoka pale tukipita kwa mwenyekiti pale Tarimba pale ofisini kwake wakati ule Bahati Nasibu, tukifika pale buku mbili ya nauli ukosi. Kwa hiyo lakini maisha yalikuwa tuseme yalikuwa mepesi, kwa sababu kipindi kile hata kutembea kutoka Magomeni kwenda Jangwani ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Kutembea kwa mguu kutoka Magomeni kwenda Jangwani ilikuwa ni kawaida tu. Na wakati ule kwa mfano kama sisi tunakaa Sinza, kutoka Manzese hadi Sinza, kwa sababu wakati ule Sinza Shekilango hakukuwa bado na daladala. Kwa hiyo tunatembea hadi Manzese, alafu Manzese ndio tunachukua daladala kuja hadi Faya, tunashuka tunaenda Jangwani mazoezini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mtu anaweza kaona ni maisha magumu, lakini kwa wakati ule yalikuwa ni maisha mepesi na tulikuwa tuna enjoy. Yeah.
2000 ama 2000 unamaanisha ni mfano?
Yeah. Hiyo 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 93, 94, 94 huko CDA kwanza. Lakini 98, 98, 99.
Yanga uliingia?
Yeah.
Dau lako la kwanza wakati unasajiliwa Yanga ilikuwa shilingi ngapi?
Wakati ule haikuwa dau. Wakati ule unaweza kaahidiwa tu kwamba tunakuletea viatu Copa Mundiali. Na ukipata mtumba Copa Mundiali, wewe una enjoy kweli kweli. Na wakati ule.
Kwa wewe ulipewa viatu.
Unaweza kupewa viatu afu unapewa na shilingi 30,000.
Wewe ulipewa nini? Wewe ulipewa kitu gani wakati unaingia Yanga?
Wakati ule unaahidiwa, unaweza kupewa viatu, alafu unaweza ukaahidiwa kwamba wakati wa nani, wakati wa likizo tutakupa labda tiketi ya kwenda kokote unakotaka, labda hapa Tanzania, kwenda kwenu Tabora, na kurudi pamoja na familia yako. Kwa hiyo vyovyote vile, lakini kwa maana ya keshi nani haukuwa na mkataba wote. Na wakati ule bahati mbaya ilikuwa kila mchezaji anasajiliwa na mtu wake. Yaani viongozi, kuna mwingine anaweza kaongea na Kifukwe, kuna mwingine anaweza kaongea na Taya, kuna mwingine, yani kila mtu inategemea yule amemtoa kiasi gani.
Na uliwahi kuisajilia Yanga kipindi kile kupendekeza kwa viongozi kwamba mchezaji asajiliwe?
Au wakati ule ilikuwa ni kawaida tu wachezaji. Wakati ule ilikuwa ni kawaida wachezaji, tulikuwa tunakaa hivyo wachezaji kina Mbuna sisi tuliwasajili. Wachezaji tulikuwa tunasajili sisi wachezaji kwamba bana yule haya ametusumbua sana. Mbuna ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwasajili. Fred Mbuna.
Nje na Mbuna kama kuna wengine.
Wako wengine, kuna mchezaji mmoja wakati ule alisajiliwa Hazam, Mehdi Hazam kutoka Tabora, lakini alikaa kidogo akaenda Oman. Tulikwenda Tabora kule akaisumbua kule timu, jamani yule anatufaa. Nani akaenda Abdul Sauko akaenda kule akamsajili, yani akaongea naye akaja akamleta Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida wachezaji kushauri kwa mchezaji, ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Ally Mayay ni mtu aina gani? Ally Mayay ni mtu aina gani?
Bado sijaelewa swali, swali liko tu jina.
Wewe ni mtu wa aina gani? Ni mtaratibu, ni mpole, yani ni mtu aina gani? Maana all the time watu wanakuona ni mpole hivyo hivyo. Mtu mwingine asije akakuchukulia labda ni mpole, kumbe kuna namna ambavyo unakasirika.
Sasa naweza nikakwambia wachezaji wenzangu tuliocheza nao zamani. Wachezaji wenzangu tuliocheza nao zamani wote huwa wanaita hiyo, utawauliza wengine. Utawauliza wengine wachezaji ambao tuliocheza nao. Walikuwa wanaita Meja, Meja, Meja. Sasa kuwauliza kwa nini wanaita Meja, hilo swali mimi siwezi kujibu. Watajibu wao. Ukutana wachezaji wote bana, kwa nini mko mnaita Meja? Mpaka wengine Meja vipi? Meja vipi? Meja. Cheo cha jeshini hichi. Sasa naomba hili swali nikikutana na wachezaji wengine ndio muwaulize bana, kwa nini uko unaitwa wewe Meja, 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 Meja? Muwaulize wengine. Hili swali mimi siwezi kujibu mimi.
Meja nani alikupa?
Wachezaji. Sio mimi. Kwa hiyo wao ndio wananijua. Mimi sijijui.
Unakumbuka mchezaji aliyekupa hilo jina?
Wachezaji wote ambao walikuwa wanacheza nao, ilikuwa Meja, Meja, Meja. Sasa Meja ni cheo cha jeshi. Kwa hiyo naomba muwaulize wao kwa sababu wao ndio waliotoa, kwa hiyo wao ndio wananijua. Yeah.
Miongoni mwa manahodha ambao unawaona ligi kuu, ambao unaona hao wamevaa hizo sifa unazozisema.
Nafikiri Shabalala kwa uzoefu waliokuwa nao, Shabalala ni miongoni mwa manahodha ambao unaona kabisa wana nani? Wana sifa hizo za kuwa na viongozi, naona kabisa kile alichokuwa anatekeleza, unaona kabisa kwamba ni kweli anastahili kuwa kiongozi. Yeah.
Kuna matukio ambayo aliwahi kukuuliza ya matokeo ya Simba na Yanga?
Matukio Matokeo. Kufungwa tushaye kufungwa na kushinda tushaye kushinda. Lakini siku zote kufungwa huwa kuna madhara makubwa, kwa sababu mkifungwa kipindi kile unajikuta mtu unaweza kawa anakaa tu nyumbani hutoki, yani inaumiza kipindi kile. Kwa hiyo hata kutoka, kwa sababu ukitoka tu mtaani, yani kwa hiyo ilikuwa inaumiza, ilikuwa inaumiza. Yeah.
Sisi tukushukuru sana kaka Mayay kwa ushirikiano wako na muda wako.
Asante sana bwana, nashukuru, karibuni sana.
Asante sana. Hii ilikuwa ni exclusive na star wa zamani Ally Mayay amezungumza mengi, mtakuta katika Mwananchi Digital. Nyuma ya kamera alikuwa ni Nyembe na Nevumba Bakari. Asante sana.